Kitegemezi ambacho kitegemezi hichi ndicho anachotegemea kukuza maisha yake. Ikiwa ni mkulima, anategemea ukulima wake, ya kwamba huo ukulima ndio utakaomkuzia maisha yake. Ikiwa ni mfanyabiashara, amefanya biashara ndiyo tegemeo lake, ya kwamba biashara hiyo ndiyo itakayomkuzia maisha yake. Ikiwa ni mfanyakazi ameajiriwa, anategemea ile kazi yake ndiyo itakayomkuzia maisha yake. Kwa hiyo hivi ni vitegemezi. Ukijiangalia kuna kitu wewe unategemea hichi ndicho kitakacho kuletea maisha bora. Mtu akipata pesa, pesa zile ndiyo tegemeo lake, akiamini kwamba zile pesa ndizo zitakazofungulia maisha yake. Ikiwa ni mtoto amejiwekea wazazi wake ndiyo tegemeo lake, kwa hiyo watoto wanawategemea wazazi. Ikiwa ni mke anamtegemea mumewe, anaishi lakini akiwa mume yupo. Kwa hiyo watu wamejiwekea vitegemezi. Hivi vitegemezi hivi vimesababisha watu wameacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu yuko tayari kukuza kile kitegemeo chake na akasahau mtegemewa mkubwa ambaye ni nani? Ni Allah. Leo ni wangapi ni wafanyabiashara wameanza kuswali, wafanyakazi wameajiriwa wameanza kufanya ibada. Kwa sababu gani? Wameelekea katika vile vitegemezi, bimaana wamevifanya hivyo vitegemeo ndio kama Mungu wao, ndiyo suluhisho ya maisha yao, sio Mungu tena. Wakati Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Mwenyezi Mungu ndiye mtegemewa, ndiye mtegemewa. Lakini leo hata mgonjwa anapogonjeka hamtegemei Mungu kupona kwake, anategemea dawa, anaangalia sio Mungu tena, ni dawa. Ndio maana akipona anasema ile dawa ile ilikuwa nzuri bana, iliniponya, nilitumia dawa hii nikapona bana, si Mungu tena. Kwa tegemeo lake ni dawa, akakosa kujua ya kwamba kuna njia, kuna njia alafu kuna mtegemewa. Sasa watu wamemwacha mtegemewa, wakategemea zile njia ndiyo suluhisho ya maisha yao. Na ndio maana utaona ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amekariri zaidi ya kwamba watu waache kutegemea hizi asbabu. Usitegemee pesa zako ndio suluhisho ya maisha yako, sijui hii kazi ulionayo ndio suluhisho ya kila kitu, ukamsahau Mungu, ukaacha hata yale ya Mungu, ukaona hapa ndipo nimefika. Wa ala Allahi falyatawakkalu mu'minun, waumini wote wanahitajika wamtegemee Mungu. Usitegemee hivi ambavyo unavyoviona. Hizi ni asbabu, ni njia tu. Wewe ukaipata dawa, ukameza ile dawa ukapona. Sasa badili ya kusema Mwenyezi Mungu ameniponya, unasema dawa.
Daktari, laula dawa lama shufitu, kama si dawa singelipona mimi. Laula tabib lama shufitu, kama si yule daktari yule singelipona. Ah, nenda kwa daktari yule, daktari bingwa yule ni mponyaji yule. Kwa hiyo tunawategemea viumbe badili ya kumtegemea Mungu, na hapa ndipo mambo yetu yalizidi kuwa magumu. Kwa kusema hivi, hebu angalia mfano na habari aliyoitaja Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Wajua, hata kama mtu ni msomi, ana elimu yake, anategemea hiyo elimu na yale makaratasi amepata makaratasi, anajua mimi nikishapata makaratasi ambona nimeutoboa, lakini anayapata anahangaika huku na huku, sababu tegemeo lake kubwa ni elimu aliyonayo.
Aliyonayo.
Karuni alitegemea
Elimu aliyokuwa nayo,
aliona kwamba riziki inapatikana kwa kuwa na elimu sana. Mafanikio ya dunia ni kusoma sana. Mmoja katika wanachuoni alikuwa asema, ingelikuwa riziki inakuja kwa kusoma sana, yaani kuwa ukisoma wewe ndio utapata riziki, Allah ndio anakupa riziki. Lama ruziqa tayr, basi ndege hangelipata riziki kwa sababu hajasoma yeye, hajasoma. Na ingelikuwa riziki inakuja ya kwamba eti ukiwa na nguvu wewe ndio unapata riziki, basi pia ndege hawangelipata, hawana nguvu. Lakini wao hawakusoma, hawana makaratasi yoyote, lakini taghdu khimasa wa taruhu bitana, anatoka asubuhi anarudi ameshiba. Wewe ambaye una makaratasi na umesoma na una elimu na una akili, unaweza ukalala njaa, ukatoka asubuhi ukarudi ukalala njaa. Ndege ambaye hakuingia chuo chochote halali njaa. Kwa hiyo riziki haiji eti kwa kuwa una elimu au una makaratasi. Soma tu uondoshe ujinga, lakini masala ya riziki ni vitu vingine. Kwa hiyo usiende kwamba tegemeo lako kubwa, mimi nikishasoma ndio nitapata,
nikishafanya hivi, nikikuwa mkulima ndio
utakuwa umeegemeza, umetegemea
kitu ambacho sicho.
Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasimulia habari ya bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Karun. Ni mtu maarufu tunamjua Karun. Alikuwa ni mwana, alikuwa ni Bani Israili, ni mmoja kati ya wana wa Israeli. Alikuwa ni Mwisraeli. Kana min qaumi Musa, alikuwa ni katika watu wa Musa. Allah ni kweli alimjalia Karun, alikuwa na elimu, alikuwa na elimu. Elimu yake ilimponza kwa sababu yeye aliona kwamba elimu yake ndiyo sababu ya kufanikiwa kwake, sio Mungu tena. Unaona hatari iliyopo. Najaribu tusahihisheni fikra zetu katika mambo ya kumtegemea Mungu. Wengi tunategemea vitu, tumeacha kule kumtegemea Mungu. Kwa hiyo Karuni yeye aliona kwamba mali alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa ni mtu tajiri mkubwa,
mali
alionayo ndiyo iliyomsababisha, elimu alionayo ndiyo iliyomsababishia yeye kuwa ni mwenye mafanikio makubwa, sio Mungu tena. Watu wema walimwendea Karuni wakamwambia, ya Karuni, ewe Karuni, ibtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia hii mali ambayo Mwenyezi Mungu alikupa, ilikupa.
sio elimu
Fima ataka Allahu, Hebu tumie hii mali ambayo Mwenyezi Mungu alikupa, sio elimu ilikupa. Itumie mali hii kujitafutia akhera. Wewe una nafasi nzuri ya kujitafutia akhera. Wale matajiri wana nafasi nzuri, sababu kufanya khairati wao ndio walio na uwezo. Kwa hiyo Karuni, wewe una nafasi nzuri ya kujitengezea akhera yako. Kwa hiyo fanya hivi, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tumia katika hii mali ambayo Mungu kakupa, sio akili yako wala biashara yako wala ukulima wako wala udaktari wako, la, Allah ndiye kakupa, jitafutie akhera. Karuni akawajibu wale watu wema ambao wanampatia nasaha nzuri, akawaambia, si hivyo mnavyosema, ni hivi, wajua nyinyi hamjui mali hii na mafanikio yangu haya nimeyapataje pataje. Innama utituhu ala ilmin indi. Ndivyo hivyo watu wengi husema, na Qur'ani inanukuu maneno ya Karuni. Akawajibu watu wema akawaambia, innama utituhu ala ilmin indi, hakika mali hii nimeipata sio kwa kufanya ibada sana, ala ilmi indi, kutokamana na elimu niliyonayo, kusoma kwangu kwingi ndiko kumenijalia mimi nimekuwa tajiri, kule kusoma kwangu. Nyinyi mnaniambia Mungu, ilmu. Mimi bana singelisoma singelifika hapa leo nilipo. Ndipo hii ndio fikra ambayo wengi tunayo, tumeijazia fikra hii ya kwamba kule kusoma ndiko mafanikio makubwa, tukakosa kujua kusoma ni kitu chengine na mafanikio ni kitu chengine. Kusoma ni kuondosha ujinga. Kwa hiyo tusome
Mali kwa ajili ya kuondosha ujinga.
ujinga. Mambo ya riziki Allah ameweka pia ni asbabu hizo, lakini endapo tutakuwa tumetegemea, kupata mtoto, mzazi amemshikilia mtoto wake ampeleka skuli kule, anajua huku kusoma ndio mtoto wangu atafanikiwa, wacha nipeleke. Baadaye yule mtoto anakuwa anafanya kazi ambayo hata hakusomea, si ndio hivyo? Kwani ni wangapi? Hiyo elimu uliyosoma skuli ndio sahihi na kuingizia riziki? Tumesoma kitu chengine na sasa hivi tunafanya kazi nyingine. Ili upate kufahamu, sio elimu unayoisoma eti ndiyo itakayokuingizia kipato. Na karibu kusema hivi, sababu riziki ni kitu chengine na kusoma chengine. Kwa hivyo tutasoma, lakini tutaishia katika kazi ambazo hatukuzisoma. Sasa Karuni alipoyasema maneno hayo, eti mali aliyoipata ni kutokamana na elimu aliyonayo, Allah asema kwa kuwa alifanya hivyo, angalia neema ilimuondokea, hiyo neema ikamuondokea. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, nikamdidimiza,
Nikamdidimiza.
nikamzamisha, nikamdidimiza bihi, yeye, wa bidarihi, na nyumba yake, al-ardha, ndani ya ardhi, ardhi ikammeza yeye pamoja na mali zake zikamezwa, akazikwa katika kaburi la sahau. Imebaki historia na eneo lile sasa hivi ni kama bonde, pameingia nani, pamewekwa bango pale, imeandikwa Wadu Qarun, bonde la Karuni. Hapo ndipo alipozamishwa Karuni. Fahuwa yatajaljal ila yaumi alqiyama, anazidi kudidimia mpaka siku ya Kiyama kwa haya matamshi. Kwa hiyo kuwa makini, usijigambie biashara yako, usijigambie mali yako, usijigambie udaktari wako, usijigambie kazi yako ulionayo ya kwamba hii ndiyo mafanikio yangu, mimi ndio tegemeo langu bana, au hizi pesa
Zangu Ukajigambia nazo.
Ukifungua Surati Yusuf aya ya 42, angalia hapa, Yusuf ni nabii huyu, tunaweza tukasema kwa bahati mbaya aliondosha tegemeo lake kwa Mungu, akajaribu kumtegemea kiumbe, mambo yakamharibikia kwa muda fulani. Yaani pale utakapoondosha tegemeo lako kwa Mungu ukategemea kitu fulani, hapo umeharibikiwa ndugu yangu, usifanye hivyo, utaharibikiwa. Usiwe una majini unategemea majini yako, sijui uganga unategemea ule uganga wako, sijui unategemea mizimu yako. Sasa angalia katika sura hii aya ya 42, Mwenyezi Mungu anaeleza habari ya Nabii Yusuf alipokuwa gerezani. Nabii huyu alifungwa gerezani akiwa bado kijana barobaro. Alipoingia gerezani, Allah asema wadakhala ma'ahu sijna fatayani, akaingizwa gerezani yeye pamoja na vijana wawili, yeye pamoja na vijana wawili, yani ikasadifiana, wadakhala ma'ahu, ikasadifiana kuingia kwa Yusuf gerezani na vijana wawili nao pia wanaingizwa huko. Vijana hawa wawili, mmoja alikuwa ni mpishi
Wa mfalme
nao mfalme wa Misri zamani, alikuwa ni mpishi
wa mfalme.
Mwingine alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Yaani huyu hapa ni mpishi na huyu hapa kazi yake ni kumtengezea juisi mfalme. Wawili hawa kazi yao ilikuwa ni hiyo. Mfalme huyu huyu ni mpishi wa mfalme, analetwa gerezani afungwe au anasubiri mashtaka, na huyu mwingine ni mnyweshaji anayetengeza juisi za mfalme, kazi yake hiyo. Na yasemekana chanzo cha wao kuletwa pale gerezani sio eti wanafungwa, wameletwa korokoroni, wanasubiri hukumu, wanasubiri wahukumiwe. Kosa lao wawili hawa ya kwamba palikuwepo na njama iliyofanywa na baadhi ya mawaziri wa mfalme kutaka mfalme alishwe sumu ili afe. Kwa hivyo wakamwendea yule mpishi, ewe mpishi, sisi tuna njama ya kumwondosha huyu mfalme na wewe ndiye mpishi, hebu tuambie unataka kiasi gani cha mali ili ukitie sumu chakula cha mfalme wa Misri afilie mbali huko. Na zamani wa Misri walikuwa wanaamini kiongozi au mfalme wao ni kama sehemu ya Mungu, yani kama Mungu. Kwa hiyo unajitolea kumuua Mungu, akiona kwamba atapata laana. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo gumu hilo. Kwa hiyo ni jambo la kujitolea muhanga, bi maana sio eti yeye ndiye atakaye hizo pesa atazipata. Anaamini kwamba hili ni jambo la kujitolea muhanga, lakini familia yangu ndio itakayonufaika. Kwa hiyo walimshawishi sana yule mpishi. Kwa hiyo mpishi akaamua na kuambia kwamba basi, najua ni jambo la kujitolea muhanga. Je, mko tayari kuisimamia familia yangu? Mimi ni mtu maskini. Sema naam. Na akapewa zawadi ya pesa nyingi, hata kama atauawa, lakini familia yake inufaika. Huyu mpishi akamwendea mnyweshaji, Akimtaka pia akitie sumu kinywaji cha mfalme. Nao waliona kwamba wanamuua Mungu kwa itikadi zao, ilikuwa ni jambo la kuogopesha kwao, ndio maana walifanya kwa siri. Yule mnyweshaji alipopatwa, yeye aliogopa sana, akamwambia yule mpishi mwenzake, wewe kama utafanya hii kwa sababu yako, mimi siwezi, nimuue Mungu haya siwezi kabisa. Hata hivyo yule mpishi akamwambia, basi kama hutoweza basi kimya, wewe ndio unayejua siri hii, kimya, kuwa kimya. Haya, ndio huyo mpishi, mfalme amekaa katika meza, ndio huyo mpishi analeta, yeye ndiye aliyekuwa mwandalizi, analeta kile chakula anakiandaa pale. Hii ilikuwa ni jambo zito, kwa sababu wewe wataka kumuua mfalme ambaye ni sehemu katika.
Kwa hivyo lazima ishara ya
Kutetemeka kwingi kulionekana kwake, alikuwa anatetemeka sana. Kwa hiyo hata katika uandazi ule anakiandaa kile chakula, mikono yake ilikuwa inatetemeka, yaani leo ndio namuua chakula kashakitia sumu. Yule mwenzake yeye alikwisha andaa kinywaji sana. Kinywaji kilikuwa ni juisi ya zabibu au tembo ya zabibu ile, na mfalme alikuwa akipenda sana. Mwenzake anaandaa vinywaji, yeye anamwandalia mfalme, anapanga kile chakula pale juu ya meza, na huku mikono yake ilikuwa yatetema
sana, na hapa ndipo
pozeka. Kutetemeka kwake kulimponza mfalme. Akauliza nao kwa kishindo, una nini wewe? Mbona unatetemeka? Sasa alipoambiwa hivyo alizidi kutetemeka
zaidi, na ni
kawaida nitatetemeka. Mfalme nikana kwamba akahisi kuna jambo, naomba mniambie kabla sijala hiki chakula kuna nini? Yule mnyweshaji alipoona mambo yamechacha, akasema, mfalme, usile hiki chakula. Ataamu masmumun, chakula kimewekwa sumu. Mfalme akainuka kwa hasira, akaita maskari, washikeni wote wawili hawa, hata huyu ambaye aliyemtahadharisha naye akashikwa, wote wapelekeni
korokoroni huko, hukumu yao
ni baadaye, tutajadili hukumu yao. Kwa wawili wale wa vijana hawa wawili wakawa wanapelekwa korokoroni kule. Sasa Allah katika Qur'an anasema wadakhala ma'ahu sijna fatayani. Kipindi kile Yusuf bosi wake anamuingiza gerezani, ilisadifiana wakati ule wale pia wawili walikuwa wanaingizwa, wakaingia gerezani. Tunakuja mahali shahidi, makusudio. Walipokuwa mle gerezani, wamekuwa kama marafiki, wamekuwa kama marafiki. Allah anaeleza wale wawili hawa vijana wawili walipolala wakaota ndoto. Yule mnyweshaji, yule kijana yule ambaye aliyemtahadharisha mfalme asile chakula, huyu kijana akaota ndoto yake, na huyu aliyemwekea sumu mfalme pia naye akaota ndoto. Wakamuuliza Nabii Yusuf, hizi ndoto zilimwatia wasiwasi, wakawa wanaulizia, jamani, nani atakayetutafsiria hizi ndoto? Lakini kwa bahati nzuri walipomwangalia Nabii Yusuf wakaona huyu ana ishara za utu wema, Ana ishara za uchamungu, anaweza akatuabiria ndoto zetu. Kwa yule mnyweshaji akamwambia Yusuf, kipindi hicho watu wa Misri walikuwa hawamwiti Yusuf, walikuwa wanamwita Yuzarsif. Yuzarsif jina lake lilifichwa ili familia yake isimtambue. Kwa hivyo wakamwendea yule wa kwanza, akamwambia, ewe bwana, ya sahibi, ewe rafiki yetu wa gerezani, wewe kama rafiki, inna naraka minal muhsinin, sisi tunakuona ni kama mtu mwema hivi. Unajua watu wema pia alama zao huwa zinajulikana katika uso. Kwa hivyo wanamwambia inna naraka minal muhsinina, sisi tunakuona ni kama mtu mwema. Hebu mimi nilipolala, arani asiru khamra, nimejiona mimi, nimejiona katika ndoto, asiru khamra, ninakamua zabibu. Khamra hapa tafsiri yake inaba, ninakamua zabibu. Nimeota ninakamua zabibu, ninatengeza juisi. Nimeota ndoto hii ya kwamba ninatengeza juisi, yaani nikana kwamba naendelea na ile kazi yangu ya kitambo. Je, hii si ishara kwamba hii kazi itaendelea nayo? Waqala al-akhar, yule mwingine, yule mwekaji sumu naye akasema, na mimi nimeota ahmilu fawqa rasi khubza, nimebeba katika kichwa changu mikate mitatu, nimebeba katika kichwa changu mikate mitatu, kile chakula cha mfalme. Fawqa rasi khubza taakulu tayru minhu, kisha nikaona makurabu yanakuja yanadona ule mkate wakitoroka, wadona wakitoroka mpaka mkate unaisha. Makurabu wanazingira kichwa changu, wanadona ile mikate. Nabina bitawili, ewe Yusuf, tunakuomba hebu tuelezee tafsiri ya ndoto hizi. Yusuf akawaambia, la yatikuma taamun turzaqani, mbali na hili mnaloniambia, mimi ninajua baadhi ya vitu, hata chakula kitakachokuwa kinaletwa huku gerezani, mimi nitakuwa nakwambieni kesho tutakulaje, na mtakuwa mnaona kinaletwa. Yaani ninajua zaidi ya hayo. Akawalingania katika nini, kisha akamwambia, wewe wa kwanza, ama ahadukuma, wewe mmoja wao, wewe wa kwanza, wewe ulioota unatengeza zabibu, juisi ya zabibu, fayasqi rabbahu khamra, wewe baada ya siku tatu utafunguliwa gereza, utarudi. Fayasqi rabbahu khamra, utaendelea kumnywesha mfalme wako mvinyo au juisi ya zabibu. Yaani baada ya siku tatu wewe utafunguliwa, hauna makosa wewe, huku mtilia mfalme sumu. Kwa hiyo utarudi katika ile kazi yako. Wa ama al-akhar, ama huyu wewe ulioota umebeba mikate mitatu na makurabu yanadondoa, yanadona ile mikate, fayuslab, wewe utasulubiwa ukiwa hai. Baada ya siku tatu utaona maaskari wanakuja kukushika hapa, utaenda kusulubiwa ukiwa hai. Kosa lako ni zito la kutaka kumuua mfalme. Fayuslab, wewe utasulubiwa, utaakwa msalabani
Ukiwa hai pale,
utakaa hapo, utaanza kuoza, utakufa hapo kwenye msalaba, utaoza
utaozea hapo kiasi ya kwamba makurabu sasa
yatakuja kichwani mwako, yataanza kudona, yatakula kichwa,
utaliwa kichwa chako na makurabu.
Wakati ule umesulubiwa, umeoza pale, makurabu yatakuwa yanakuja ya kila kichwa chako. Huyu bwana Alipoambiwa tafsiri, unajua wakati mwingine unapoambiwa ukweli unakataa. Yule bwana alipoambiwa tafsiri ya ndoto yake akasema, ah, sikuota hiyo ndoto, ilikuwa na kujaribu, sijaota. Yusuf akamwambia, qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyani, hata kama hukuota tayari lishapitishwa hilo, qudhiya al-amru, mashtaka yashapitishwa hayo kuhusu hili ambalo unalo niambia tafsiri ya ndoto yako, hivyo hivyo ndivyo ulivyoota na itakuwa hivyo hivyo hata kama hukuota. Kwa hivyo walisubiri pale, baada ya siku 3 wakaona maskari wanakuja. Sasa hapa katika aya ya 42 Allah asema, unajua kule gerezani watu wanasota sana, watu wanatamani japo maisha ya nje huko. Sasa Nabii Yusuf alisota sana pale gerezani. Sasa Allah anatuambia Nabii Yusuf akafanyaje?
Angalieni hapa
Waqala lilladhi dhanna annahu najin minhuma, Nabii Yusuf akamwambia yule ambaye ameokoka na kifungo, karibuni hivi atarudi katika kazi ya mfalme. Nabii Yusuf akamwambia, angalia hili neno ndilo ambalo lilimponza. Nabii Yusuf akamwambia yule ambaye anayerudi kufanya kazi kwa mfalme, yuko karibu na mfalme sana, akamwambia neno hili, udhkurni inda rabbik, naomba unikumbuke huko, ukifika kule hebu nikumbuke na mimi, mwambie mfalme bana, kule kuna kijana amefungwa bila makosa, angalau na mimi niweze kutoka, usinisahau bana. Ni kama vile watu wanatafutiana kazi bana, ukishafanya usinisahau bana. Kwa hivyo Yusuf anamwambia, sasa Yusuf ameondosha tegemeo lake kwa Mungu, ameona sasa, wacha mimi nimtegemee mfalme, nimtegemee huyu, huyu ndiye mafanikio yangu. Kwa hiyo Yusuf yuko gerezani, anategemea nani wa kumtoa ni yule, kwa sababu yuko karibia na mfalme. Kwa hiyo Yusuf anamwambia, udhkuruni inda rabbi, hebu nikumbuke, usinisahau. Sasa udhkuruni, nikumbuke, ni maana utakapofika
kule, hebu nifanyie mipango yangu
kwa huyo mfalme, angalau na mimi nitolewe. Sasa huyu ndio anaitwa Godfather, yaani ndio watu wamejiwekea hivyo. Kwa hiyo Yusuf naye alijiwekea yule ndiye tegemeo lake, na kutegemea wewe bana, usinisahau. Unaona, kama vile leo tunategemea pesa, tunategemea hivyo ndivyo ambavyo tunaona vitatusaidia. Kwa hiyo Yusuf naye akawa anamtegemea yule bwana, udhkurni, nikumbuke, usinisahau, inda rabbika, mbele ya bwana wako, bosi wako. Sasa udhkurni, udhkurni ima nikumbuke au udhkurni nitaje, nitaje pale, sema kwamba kule kuna hivi na hivi na hivi, kuna kijana na makosa na mimi angalau nitolewe huko. Sasa kwa kuwa Yusuf alifanya hivyo, ambapo ni kosa hilo, na ni mtu anayetarajiwa kuja kuwa nabii, hafai kuwa na itikadi hizo za kuwategemea viumbe, ya kwamba wao viumbe ndiyo mafanikio yake, ndiyo suluhisho ya matatizo
yake. Kilicho
kufanyika pale. Faansahu shaitanu dhikra rabbihi falabitha fi sijni bid'a sinin. Unaona, Allah akajalia yule bwana alipoenda, faansahu shaitanu, sheitani akamsaulisha, sheitani akamsaulisha yule bwana. Alipofika kule alimsahau Yusuf, hakumkumbuka tena. Allah akamwondoshea Yusuf usitegemee.
Kwa hivyo akaja
Yule bwana akamsahau Yusuf, falabitha fi sijni, Yusuf akaendelea kukaa gerezani bid'a sinin, miaka isiyopungua 10.
Yaani kipindi kile alikuwa amekaa gerezani miaka 10. Sasa anamwambia yule bwana, ukifika kule bana nikumbuke, wewe ndio tegemeo langu bana, nataka Allah, kumbe huyo basi endelea kusota miaka 10. Kwa hivyo Yusuf akakaa miaka 10 mingine. Yule bwana alimsahau. Yaani wewe unamsahau kwa muda wa miaka 10. Ni Allah alitaka kumfunza nabii huyo ya kwamba hawa si tegemeo, tegemeo ni kwa Mungu. Ndio maana Allah unapoondosha tegemeo la Mwenyezi Mungu ukaweka tegemeo kwa viumbe, basi mambo yako yatakuwa magumu, kama alivyoeleza Allah katika Qur'ani, wa annahu kana rijalun min al-ins ya'uduna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa, ya kwamba palikuwepo na watu ambao waliacha kumtegemea Mungu wakawa wanategemea majini. Bana, majini ukiwa nao utakuwa tajiri bana, nini sijui nini ndio mafanikio, mapete sijui ndio mategemeo yao, kila kitu pete, sijui vijiwe, sijui majini. Yaudhuna birijali min aljini, wanatafuta kinga kwa wanaume wa kijini. Katika sura Jini wako watu Allah sema wa annahu kana rijalu min al-insi, kuna watu katika wanadamu wanatafuta mategemeo kwa majini, ya kwamba hawa bana ukiwa nao utakuwa tajiri, ndio fazaduhum rahaqa. Basi kwa kuwa wameacha kumtegemea Mungu, basi kinachotendeka hapo ziyadatu rahaqa, ni kuzidishiwa masharti. Ndio maana wote wakazidishiwa mambo mengi, mchinje hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mambo mengi. Wakati kwa Mungu ni rahisi, lakini huko kuna masharti, ndio rahaka. Yule anayetegemea mganga kwenda kule kuna rahaka, tafuta sijui nini, tafuta hichi, chahitajika hichi, chahitajika nazi, mayai sita, sijui mshumaa, sijui nini, ndio rahaka hizo. Lazima rahaka ziwepo, na ukiziacha hizo rahaka ndio bado matatizo yanazidi. Sasa hizi rahaka zote za nini? Mtegemee Mungu. Kwa hiyo Nabii Yusuf kwa kule kumtegemea kiumbe ya kwamba huyu ndio atani Allah akabasi endelea kukaa gerezani miaka 10. Akakaa miaka 10, na ndio maana baada ya miaka 10, mfalme anaota ndoto ya ng'ombe saba waliokonda wanawala ng'ombe saba walionona katika mto wa Naili, na masuke saba mabichi na masuke saba yaliyokauka. Akaota ndoto zilizoparaganyika hivi. Yuko pale mezani, yule mwandazi anaandaa. Jamani, mfalme anawauliza wale mawaziri, jamani, nimelala leo nimeota ndoto ya maajabu, sijui ni nani anayejua kutafsiri ndoto. Yule bwana aliyekuwa pale, yule mpishi yule akamwambia mfalme, nimesahau, kuna jambo nimesahau. Wadhakara baada umma, yani akakumbuka baada ya muda mrefu kule, ndio sasa anakumbuka, nilipokuwa gerezani kuna mimi niliwahi kuota ndoto, kuna bwana mmoja alinitafsiria ndoto na ikawa vile vile. Kweli ewe mfalme, fa arsiluni, na kuomba hebu nitume
Nikamuite huyo bwana nikakutafutia
ndiye tafsiri ya ndoto hii, sababu wale mawaziri walimwambia sisi hatujui tafsiri ya hii ndoto, zimeparaganyika, adghathu ahlam, ni ndoto ambazo hazina kichwa wala miguu. Ndio huyu bwana sasa ndio anakumbuka baada ya miaka 10, labda hata Yusuf aligundua kosa lake na akaona afadhali hata wacha nibaki, kumbe nilikuwa nimekosea. Kwa hiyo huyu bwana ndio anakumbuka kipindi hichi, anamwambia mfalme, naomba nipatie muda mchache nitulie kule gerezani, nitakuletea tafsiri ya ndoto hii. Kwa hiyo yule bwana anaenda gerezani, yule mpishi anafika kule, Anamwambia Yusuf ayuha siddiq, Yusuf msema kweli, yaani ile tafsiri ulioniambia ni kweli, yule mwenzangu alikwisha sulubiwa na mimi naendelea na kazi yangu. Samahani ingawa nimekusahau kwa muda wa miaka mingi, lakini kilichonileta hapa, mfalme ameota ndoto imewachanganya wengi, wameshindwa kutafsiri, lakini naamini wewe unaweza ukaitafsiri. Hebu tuelezee, hebu nielezee tafsiri ya hii ndoto. Yusuf hakumwambia tena, lakini mbona ulinisahau? Unajua sisi tutakuwa hivi, mbona ulinisahau sasa hivi ndio umeota ndoto sasa hivi ndio unaona. Yusuf akamtafsiria, hakuchukua eti, lakini alianza kumtafsiria itakuwa hivi na hivi na hivi. Yule bwana anarudi kwa mfalme, anamwambia mfalme, tafsiri ya ndoto yangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Umetafsiriwa na nani? Ana bwana mmoja kule gerezani alifungwa miaka mingi. Waqala almaliku utuni bihi, mfalme akasema nenda kamwambie aje. Sasa angalia, Allah sema falamma jaahum rasulu, yule mjumbe alipofika ili kuja kumtoa Yusufu gerezani, Yusuf alikubali ili ionekane huyu bwana amechangia pakubwa kutoka kwake Yusuf. Allah sema falamma jaahu rasul, yule mjumbe alipokuja ambia Yusuf, bwana, haya hongera, hongera bwana, sasa nimekukumbuka, toka.
Qala rji,
Yusuf akatoka,
rudi huko, rudi, irji.
Ila rabbik, rudi kwa bosi wako. Ingelikuwa mimi na wewe, nashukuru bana, wewe ndio tegemeo langu, na angalia kusahihisha hizi fikra. Akamwambia irji ila rabbik, rudi. Tulipokuwa tunatafsiriwa Suratu Yusuf, mwalimu wetu mmoja akataja pale ya kwamba kuna athari kutoka kwa Mtume alisema, ingelikuwa mimi ndiyo Yusuf na mjumbe ameniijia wa kunitaka nitoke, ningelikuwa wa mwanzo kutoka. Yaani Mtume alisema ningelikuwa wa mwanzo, sababu maisha ya jela sio maisha ya kufurahikia. Leo umepata nafasi kutoka, tena ni mfalme ndiye anayekutoa, sio mtu wa kawaida. Tena unaitwa kwa mfalme, sio eti unafunguliwa, la, unaitwa kisha unakuja na sitaki, rudi tena, unajiwekea akaweka masharti Yusuf, akaweka masharti ya kutoka kwake gerezani, yaani unamwekea mfalme masharti ili kuonesha sasa Yusuf ameelimika na amejua kwamba wa kumtegemea ni Mungu, sio hawa watu wa kando wala si mfalme. Hivyo anaweka masharti ya kutoka kwake gerezani. Irji ila rabbi, rudi kwa bosi wako, fasalhu, muulize, muulize, fasalhu, aulize kuhusu kwa nini mimi nilifungwa gerezani, nataka kujua makosa yangu. Miaka 20 na sikufanya
kosa lolote. Na tena
inasemekana Yusuf kabla hajafungwa gerezani alizungushwa masokoni, sema huyu alitaka kumbaka mke wa waziri, huyu alitaka, alizungushwa, yaani jina lake lilichafuliwa katika mji wa Misri. Kwa hiyo aliitwa
mbakaji. Sasa Yusuf anaona
haya, leo nimetolewa, huu uso wangu
nitauelekeza wapi? Watu wakina yule ndio
yule ilikuwa semekana hivi, yule ndio. Sasa mimi silitaki hilo mpaka jina langu lisafishwe. Nataka nitoke gerezani ili jina langu lisafishwe katika vinywa vya wale wanawake waliotapakaza kwa mambo ambayo sikuyafanya. Kwa hiyo naomba litekelezwe hilo, alafu mimi nitoke gerezani nikiwa watu wakijua la maskini kumbe alikuwa hana kosa. Basi ni kama vile leo Umepata msamaha wa rais, kisha unamwekea rais sharti, ili nitoke lazima nataka kujua nini. Sisi hatufanyi hivyo, lakini watu ambao walikuwa wanamtegemea Mungu walifanya hivyo. Kwa hivyo yule bwana anarudi, anamwambia imehitajika atoke, lakini amekuwekea masharti, asema uwakusanye wanawake wote wa
Misri walioshiriki katika kumchafulia
jina, uwaulize ni kwa nini mlifanya hivyo. Je, ni kweli yeye anakosa au nyinyi hamna kosa? Na kama ni nyinyi ndio mnakosa, mkubali kwamba sisi ndio wakosa, Yusuf hana kosa lolote. Basi mfalme akawakusanya wanawake wa Misri walioshiriki katika zoezi lote la kumsababishia Yusuf kuingia gerezani. Kwa hivyo mfalme akawauliza, ma khatbukunna idh rawattum,
Yusuf an nafsi, mna nini nyinyi?
ni kwa nini mlikuwa mnamtamani Yusuf kinyume na matamanio yake? Je, nyinyi ndio Yusuf ndio mwenye makosa au ni nyinyi? Qulna hasha lillah, wakasema Mwenyezi Mungu aweke mbali hilo, sisi ndio wenye makosa. Ma alimna alayhi min su, sisi hatuoni kosa lolote kwa yule kijana. Mke wa waziri akasema, hivi sasa haki imeonekana, hashasha alhaq, haki imeonekana. Ana rawatuhu an nafsi, kusema kweli ni mimi ndio mwenye makosa, yule hana makosa. Kwa hivyo waqala almaliku tuni bihi astakhlisuhu linafsi, ndipo mfalme akasema, haya tushasafisha jina lake, haya mleteni huyu, mtaka ni mchague mimi awe waziri wa kilimo. Kwa hiyo Yusuf alipoondosha tegemeo lake kwa viumbe akamtegemea Mungu, ndiyo sasa mambo yakawa mazuri, akawa mfalme. Kwa hiyo jambo la kumtegemea Mungu ni jambo ambalo ndilo linaloleta mafanikio. Kwa hiyo tujaribu kusahihisha fikira zetu ya kwamba hii kazi yangu ndiyo mafanikio yangu, hizi pesa zangu ndio, hizi dawa zangu ndio, hizi ni sio fikra ya Uislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kama nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, yani tegemeo lako ni Allah, hivi vingine ni njia tu, ni asbabu. La razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angelikuruzukuni kama wanavyoruzukiwa ndege. Ingelikuwa kweli twamtegemea Mungu, lakini kwa bahati mbaya wengi tuko hivi, kila mmoja ana kitegemeo chake, kama tulivyotoa mifano. Tukiangalia katika habari, sisi tunaamini kwamba kitu fulani kinaleta madhara, lakini hakileti madhara isipokuwa hii ni njia tu, lakini msababishaji mkubwa ni Allah. Kheri na shari yote inatoka kwake. Sisi tunaamini kwamba ukichukua kisu, kisu kazi yake ni kukata, lakini hakikati mpaka kwa idhini ya Allah. Moto hauchomi mpaka kwa idhini ya Allah, mpaka uamini hivyo. Lakini imani zetu zote ziko yachoma, yachoma, yakata, yakata. Ndio maana unaona Allah asema Nabii Ibrahim
Laza mtoto wake amchinje.
alipomlahu liljabin, alimlaza kifudifudi ili amchinje. Sasa kisu kazi yake ni kuchinja, kwa hiyo anakata, oh, kisu hakikati, hakikati, kinasubiri amri ya Mungu. Kwa hiyo kisu hakikati mpaka uamini kwamba kisu hakikati isipokuwa kwa idhini ya Allah. Watu walipomchukua Ibrahim wakamrusha ndani ya moto, waliamini kwamba moto unachoma, lakini moto haukuchoma mpaka uamini hivyo, mpaka kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo alirushwa motoni na akatoka bila kuungua. Ili kuweza kujipima tegemeo lako kwa Mungu ni kuweza kuhakikisha kuona, je, hivi sawa vile unavyoamini basi inakuwa hivyo. Kwa ukiamini hivi, unaona, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Watakuja ingia peponi
Watu katika 70,000, watu 70,000 peke
umma wangu watu yake, watu 70,000 katika umma wangu wataingia peponi
bila ya hisabu, yani wao
wakishafufuliwa hawasubiri mahakama, yani wanasubiriwa kwenda peponi, hawahesabiwi, wanapita free, hawatofikisha mahakamani, wanapita watu 70,000, watu 70,000. Kwa hiyo ni kikundi cha watu wachache. Ummati Muhammad ni watu wengi, kati hawa 70,000 peke yake wataingia peponi bila ya hisabu. Maswahaba wakaulizana, itakuwa ni watu gani hao, wamefanyaje hao? Ya Rasulullah, ni watu wenye sifa gani? Akataja sifa za watu hao, na kweli ukiangalia ni ngumu kuwa na sifa hiyo, ni ngumu. Ni kweli yatosha hawa 70,000. Mtume akasema alladhina la yastariquna, ni wale ambao hawajitibu, hawasomewi istirqani, kule kusomewa, kutaka kutibiwa ruqya. Ni wale ambao hawajisomei ruqya wala hawasomewi ruqya, hawatafuti tiba, wala yatatayaruna, wala hawanusiki, yani kwao hakuna kitu kinaitwa nuksi na imani kwa bwana na hivi itakuwa hivi, hawana hiyo. Wala yatakayauna, wala hawajichomi kwa moto eti kama njia ya kujitibu, yani kujikanda. Naumia hapa, kujikanda, kutumia moto kujitibu. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, yote hayo wanamtegemea Mungu. Yuko mgonjwa anamtegemea Mungu mpaka anapona.
hawamezi dawa, ni wale ambao
Hawamezi dawa. Imani yao ya kumtegemea Mungu iko juu zaidi. Anaamini kwamba Mungu ataniponya, anakaa hivyo hivyo na anapona. Je, imani hii inaweza kuifanya? Ni ngumu. Wala hawanusiki. Leo kuna leo Januari hii si nzuri, mwezi huu kidogo. Sasa hizi imani Muislamu hafai kuwa nazo, ya kwamba mwezi huu kidogo umeniingia vibaya, leo wiki hii haikuwa nzuri. Hizi inaitwa nuhus. Zamani watu walikuwa wamejiwekea siku fulani ni siku ya nuhus, siku ya nuksi. Mimi bana, Jumanne huwa si siku nzuri yangu. Sasa vitu kama hivi havifai katika Uislamu, na ukiamini hivyo inakuwa hivyo. Ukiamini Januari, Januari huwa ni mwezi wa, inakuwa hivyo. Yaani vile unavyoamini Allah anakuelekeza hivyo, kama alivyoeleza katika hadithi al-Qudus, mimi niko pamoja na vile unavyodhania, vile unavyodhania inakuwa hivyo. Sasa ni wale ambao hawanuksi, kwao hakuna kitu kinaitwa nuksi, wala hawajikandi. Haya, niambieni hapa, ni nani ambaye hajawahi kujikanda? Ameumia kando na moto, maji ya moto. Ni nani ambaye hajawahi kumeza dawa hapa? Kweli hatumo katika hao 70,000, hatumo. Kwa hivyo Mtume akasema ni wale ambao wanamtegemea Mungu, lakini tegemeo hili nataka moyo kabisa, nataka moyo ukaamini kwamba hii haina madhara mpaka Mungu. Ndio maana tuliwahi kutoa mfano, ukiangalia vile maswahaba walivyokuwa wanamtegemea Mungu na wanaamini hakuna kitu kinaweza kuwadhuru mpaka kwa idhini ya Mungu. Ndio huyo Khalid ibn al-Walid alipopigana,
alipokuwa anapigana na Warumi
katika zama za utawala wa Umar, alipokutana na mfalme wa Warumi Kaisari Herakla. Kaisari alipokutana na jeshi lile akawauliza, mbona mnashinda vita? Fi kulli mawtinin taghlibun, katika kila mapambano kati yetu na nyinyi mnashinda.
Kwani nyinyi mko vipi? Alafu mnatafuta nini katika binti zetu za Kirumi? Khalid akamwambia, sisi nahnu qaumun nashrabu dima, sisi ni watu ambao tunapenda kunywa damu za watu. Tukaambiwa kwamba damu za Warumi ni tamu mno, na ndio maana tumekuja huku. Nahnu qaumun, sisi ni watu ambao nuhibbu almauta kama tuhibuna alhaya, tunapenda kufa kama vile nyinyi mnavyopenda uhai. Ni watu ambao hatuogopi kifo. Mfalme akamwambia, uogopi kifo wewe? Naam, siogopi kifo. Hebu nikileta sumu hapa nikakuwekea hapo, utakunywa? Nikileta sumu nikakwambia unywe, utakunywa? Asema sumu haiui mpaka kwa idhini ya Allah. Yeye ndiye muhishaji na ndiye muuaji. Fadaa bisumin dhiyaf, akaitisha sumu kali kwenye gilasi. Mfalme akaitisha, hebu nileteeni sumu. Akamwambia, kama uogopi kufa, hebu kunywa hii sumu. Khalid akachukua gilasi ile akasema, wewe sumu hauui wewe, wewe sio mfishaji, mfishaji ni Allah, wewe ni asbabu. Kwa hiyo kufa kwangu sitegemei ni wewe, ikiwa wewe ndio utakufa. Kifo changu kiko katika mikono ya Mungu, sio katika mikono ya sumu. Na alikuwa na imani hiyo, akasema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Akanywa ile sumu, akarusha glasi kule, wala yamut, wala hakufa. Sasa wewe jaribu, kajaribu, haiwezekani, utakufa. Kwa nini nikinywa sumu nitakufa? Sababu imani yako kwamba ile sumu mimi nitakufa. Kwa hiyo vile unavyoamini ndio inakuwa hivyo. Lakini Khalid imani yake na tawakkuli yake kwa Mungu ilikuwa tofauti, ndio maana alikuja na hakufa. Mwalimu wetu alipokuwa anatufundisha hili somo la tawakkul, alikuwa anatolea mifano mingi ya kuonyesha yani vile ulivyokaa kuamini kwamba inakuwa basi
Inakuwa hivyo.
Huyu alikuwa ni mwalimu mmoja wa Kihindi, anasema bwana mmoja alikuwa ameenda kichakani kukidhi haja. Kichakani alipokuwa anakidhi haja, chura akaona chura kikaja kikagonga makalio. Sasa alipoangalia hivi akioni kile chura, akaamini kwamba kile chura kimeingia tumboni, chura cha uchawi. Kwa hiyo akaamini, mbona nimekitafuta sikioni, hichi kitakuwa kimeingia. Sasa akaanza kuhisi kama alipokuwa akaanza kuhisi kama kweli kuna kitu tumboni, kiasi ya kwamba ilibidi sasa anaamua kwenda hospitalini, sijui hivi nahisi kama kuna kitu humu ndani. Akapigwa picha na hamna kitu, lakini yeye anahisi kwa sababu alitafuta kile chura hakukiona. Basi
mpaka yule bwana ikawa anadhoofeka,
anaamini chura kiko tumboni, anahisi kama kinamkwangura huku. Wakamwendea mzee mmoja, yule mzee akamwambia, nielezeni kwani mimi nilikuwa nakidhi haja, nikaona chura mara kitafuta hakipo, nikaanza kuhisi tumboni kama kitu hivi. Akamwambia, usijali,
nitakitoa hicho chura, sawa,
nitatafuta, kuna dawa nitakupa, hiyo dawa ukinywa hicho chura utakiendesha, utakiona kabisa kimetoka. Sasa alichofanya huyu bwana, huyu mzee akaenda kichakani, akafukua mchanga mchanga, akachukua chura.
Kilichokufa akakizika pale, akafukia kile, akafukia pale, kisha akamwambia yule bwana kunywa hii dawa, alafu kuna sehemu nitakuonesha utaenda kukidhi haja, uhakikishe unakidhi haja yako pale. Kwa yule bwana akanywa dawa, akaenda pale, akamwambia chutama hapa, kidhi haja yako. Yule bwana akakidhi haja yake pale, akamwambia chukua kijiti, fanya fanya hivi, tutafute hicho chura. Kwa yule bwana akafukua katika yale, akifanya hivi, hichi hapa, mnaona si chura hichi, naambieni chura kiko tumboni na hichi hapa nacho kimekufa. Yule bwana akapona. Alipoondosha sasa hakipo tena, ndio ikawa sababu ya kupona. Ndio ikawa anatutolea mfano, vile unavyoamini hivi basi inakuwa hivyo. Ondosha, mweke Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na vile unavyoamini. Kwa hiyo wewe unamwamini pesa ndio tegemeo lako nini, basi matatizo yanakuwa mengi huko. Sio hii kazi yangu ndio suluhisho, sio Mungu tena. Kwa hiyo lazima ile imani ya kumwamini Mungu na kumtegemea iwe pale pale, lakini tutakapobadilisha imani zetu na tawakuli yetu ikawa tunategemea vitu vingine, basi hapo ndipo patakuwa na raha. Kwa hiyo tunaona masahaba jinsi walivyokuwa wanaamini kwamba hichi hakidhuru isipokuwa kwa lazima tusahihishe hizi tawakuli, na ni ngumu sana. Leo kila mmoja ameshikilia hichi ndio tegemeo langu hivi na hivi. Tumwombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno sawa na kuyataka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ust Shani, kuna hii huyu ndege kuruhusiwa na mwalimu hakusoma, lakini hatujui vitu vingine alikuwa ana ujuzi wake, uwezo wa kuruhusu. Pia kuna hawa wanaotibu watu, mwalimu anamwambia wewe una kisirani, kuja nikusomee, atasoma mimi. Yule mwalimu anamwambia mimi nina uwezo wa kutoa macho yako, mimi nina uwezo wa kutibu.
Ambao uwezo ni wa Mungu wa kutibu, basi anakuwa amechukua lile jukumu la Mungu. Ukiamini kwamba fulani ana uwezo wa kutibu wakati uwezo ule ni wa Mungu, tayari hapo umeingia katika kipengele cha shirki, yaani umemshirikisha yule pamoja na Mungu. Lakini kinachotakiwa ni asbabu. Mimi bana ni sababu, ni njia za kuelekea katika hiyo tiba, si mponyaji. Hata ile dawa sio ndio inayokutibu, ni njia, lakini mponyaji ndio Allah. Ndio maana utaona huyu anameza hiyo dawa haponi, na mwingine anameza hiyo hiyo anapona, sababu uponyaji unatoka kwa Allah. Hizi ni njia. Kwa hiyo daktari anaposema mimi maradhi haya nayajua, ninaweza nikakutibu. Kwa hiyo akiamini kwamba yeye ndio mwondeshaji wa matatizo yale, tayari hii ni mojawapo ya shirki. Lakini akiamini kwamba hii ni njia tu, mimi ni kama njia, sio mwondoshaji wa maradhi, ni njia tu, basi hiyo haikatazwi. Ndio maana tunasema tunamtegemea Mungu, lakini haimaanishi kwa hivyo tuache nyumba zetu milango wazi. Awacha mlango wazi, mtegemee Mungu, mwizi hataingia, ataingia. Kuichukua kufuli, funga, ile ni asbabu, funga, alafu sasa ndio mtegemee Mungu. Lakini kule kumtegemea Mungu bila asbabu inaitwa tawakul. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna tawakul na tawakul. Tawakul ni kumtegemea Mungu pamoja na kutafuta asbabu. Mimi ni mgonjwa, kwa hiyo inahitajika tutegemee Mungu, lakini inahitajika utafute njia, sio ukae tu umtegemea Mungu upone. Ni utafute njia. Kweli tumeambiwa tutegemee Mungu katika riziki. Kwa hiyo haimaanishi ukae tu Mungu atakuteremsha, utafute njia. Wabtagu ilaihi sabila, tafuteni njia. Kwa hiyo kuna kumtegemea Mungu na huku unafanya bidii, sio kumtegemea Mungu na huku unakaa. Hiyo inaitwa tawakul.
Ambapo imekatazwa katika dini. Tumeambiwa tutawakal wala tusitawakul.
Tawakul ni kukaa bila
Basi wote tukae. Hata huyo ndege anaruzukiwa, lakini haruzukiwi akiwa pale kiotani. Ni atoke toka azunguke, ndio Allah atie riziki yake huko. Kwa hivyo tunapougua tunaenda kwa daktari. Yule daktari ni kama njia, wala
tegemea kwamba yeye ndiyo tegemeo letu la kupona.
yeye ni kama njia, lakini mponyaji mkubwa ni Allah. Kwa hiyo wewe ukiweka itikadi kwamba daktari ndiye mponyaji, hiyo moja kwa moja utakuwa umeingia katika kipengele cha shirki. Wallahu a'lam.